Pokea taarifa nyingi. Mimi nilikuwa nasoma mitandao juzi na jana. Nimesoma maneno mazito mazito. Kuna taarifa moja kama tatu nimezisoma tofauti zinasema ndani ya Chadema kuna mgogoro mkubwa. Kwa hiyo Mbowe naye ni mtuhumiwa wa mauaji haya. Mimi nilikuwa na Mbowe kwenye sherehe moja ya kumwaga mhariri wa Mwananchi. Nimekaa naye meza moja wakati tunaongea habari ya ndugu Kibao kutekwa. Na mimi walimu wangu wa psychology Mama Kinemo na Mama Gereja walinifundisha vizuri. Wakati Mbowe akiniambia kuhusu kutekwa kwa Kibao, nilikuwa namwangalia machoni kujua huyu anasema uongo, hii anachokisema anakimaanisha. Nikagundua anamaanisha, unamuona unajua anamaanisha. Kwa mtu mimi akiniambia Mbowe anahusika na UTEKAJI, nitamwambia sio kweli, kwa sababu nimemuona akiongea na dhamira yangu imenihakikishia sioni sura ya mtekaji hapa. Mwingine nimemsikia anaitwa mwanaharakati huru sijui. Anasema mtu wa kwanza anayetakiwa kuhojiwa ni MNYIKA, kwa sababu ndio alikuwa wa kwanza kutoa taarifa. Sasa watu wasitoe taarifa kama watu wametekwa. MNYIKA yule hata akiona panya anakimbia. Kweli MNYIKA anaweza akapanga mauaji? Maana kuna mtu mwingine ukitaka kumsingizia, tafuta kitu cha kumsingizia. Lakini MNYIKA maskini MNYIKA, nyie mtazameni kwanza. MNYIKA kweli unaweza kumsingizia MNYIKA jambo kubwa kama hilo? Kama mimi hamniamini, nyie siku mkutano wa Chadema wekeni panya apite karibu na MNYIKA. Halafu leo umsingizie MNYIKA naye anashiriki katika mauaji. Lakini kuna jitihada pia kubwa tu ambayo inafanywa ya kujaribu kufarakanisha jeshi la polisi na raia. Na hili mimi nataka niwaambie, katika mambo mabaya kabisa ambayo unaweza kufanya ni hili. Baadhi yenu
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.